Mtendaji wa Baraza la Vijana Zanzibar Hamisi Faraji amesema uanzishwaji wa mabaraza ya vijana kwa ngazi zote za kata ambayo ni shehia, wilaya na taifa utasaidia kuwezesha vijana kuondokana na tatizo la ukosefu wa ajira kisiwani Zanzibar. Katibu huyo mtendaji wa Baraza la Vijana amesema mabaraza hayo yamekuwa yakiwahamasisha vijana kujiajiri na kujiunga na vikundi vya wajasiriamali kwa lengo la kuwakwamua kimaisha. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu Kuruthum Ali.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mabaraza Umoja wa Vijana katika shehia ya Kikwajuni mjini Unguja, Hamisi amesema kuwa vijana wengi wameonekana kujihusisha na utumiaji wa madawa ya kulevya kutokana na ukosefu wa ajira, hali inayopelekea kupoteza nguvu kazi ya taifa.
Kuhakikisha kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imekubali au imeridhia kwamba mabaraza ya vijana yawe ni kama chombo au kiungo wakilishi kwa maslahi ya vijana, ili vijana waonekane kwamba wana mustakabali mzuri ndani ya taifa lao.
Naye waziri wa nchi ofisi ya makamu wa pili wa rais Zanzibar, Mheshimiwa Mohamed Aboud ametoa msisitizo kwa vijana hao suala la kutunza amani ya nchi kwa lengo la kupata maendeleo ya haraka nchini.
Ili tuwe na vijana wazuri wenye maadili, walio tayari kuitumikia nchi yao, na kwa kiasi kubwa walio tayari kuhakikisha amani na utulivu wa nchi, ndio vijana ambao watakuwa na upeo wa kuiondoa nchi hapa ilipo na kuipandisha daraja iliyokuwa sasa.
Maua Makame Haji ni naibu katibu mkuu Wizara ya Kazi, Uwezeshwaji Wazee, Vijana, Wanawake na Watoto.
Kupitia idara ya mikopo, wizara itafanya kazi ya karibu na mabaraza ya vijana kwa lengo ya kuwapatia fursa za mikopo. Mikopo hiyo haina riba na ni njia ya serikali ya kuwasaidia vijana kupata mikopo ili kuimarisha vijana waweze kujiajiri wao wenyewe na kukuza kipato chao na kuondokana na lile tatizo ambalo ni kubwa la kukosa ajira.
Lakini je, kuna changamoto zipi katika uendeshaji wa mabaraza haya?
Ukosefu wa ofisi za mabaraza ya vijana, jambo ambalo kwa kweli linapelekea baraza la vijana kushindwa kufanya kazi zake katika eneo rasmi lenye usalama na utulivu.
Mabaraza yote ya vijana kisiwani Zanzibar yameundwa kwa sheria namba 6 ya mwaka 2013 kwa lengo la kuwajengea vijana kuwa wazalendo, kuendeleza umoja na mshikamano, kujiheshimu, sambamba na kuwahamasisha vijana wengine kujengewa uwezo ili wawe wazalishaji mali. Nikiripoti kutoka hapa katika kisiwa hiki cha Unguja, mimi ni Kulthum Ali wa TBC.